Siku ya leo tena Baba, tukiwa katika sehemu ya pili ya tarehe 25, maana tarehe 25 ilianza jana jua ilipokuwa inazama Baba, siku ya Jumamosi, na itapata kuisha leo jua itakapokuwa inazama jioni. Jehova Baba, sehemu ya kwanza ambayo ni usiku, kama Baba ilivyotangazwa katika vyombo vya kutoka nje na ndani ya kuwa usiku wa tarehe 25 Baba wa rehema, kimbunga Jobo itapiga mji mkubwa kuliko miji yote Baba katika nchi ya Tanzania. Bwana, hata kufikia sasa tunatukuza jina lako kwa ajili ya ulinzi wako. Sante Baba wa rehema kwa ajili ya kuimkabili Baba wa rehema kimbunga Jobo. Baba, hizi zote ni ila za adui shetani, michoro na mipango inayopangwa Baba kutoka kuzimu. Bwana, Tanzania Baba wa rehema ni nchi yako, na unayo mpango Baba wa rehema katika ramani ya injili yako. Mkono wako uzidi kunyoka juu ya Tanzania, si tu mji wa Baba Dar es Salaam, bali miji yote Bwana. Uki Baba wa rehema, nyosha mkono wako juu ya viongozi wetu, kuwapa hekima na maarifa Baba wa rehema ya Baba wa rehema kukutumainia wewe. Wewe unapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii Jehova, maana hao ndio watakaye kuona. Baba, sema nasi, sema Baba na Watanzania wenzetu, useme na Baba Afrika Mashariki, Afrika na mataifa yote. Gusa Baba uchumi wa nchi yetu, na Baba wa rehema uguse Baba makabila zote Baba wa rehema zaidi ya 120. Nami natukuza jina lako Baba asubuhi ya leo, maana sio mimi nayesimama, bali ni uzao wa Bikira Maria wa kwanza anayesimama Baba akiwa ndani ya uzao wa Bikira Maria kanisa, nikitukuza jina lako Bwana, maana Baba hata usiku wa Jumatatu na Baba mchana wa Jumatatu iwe shwari kuu, usiku wa Jumanne na mchana wa Jumanne, usiku wa Jumatano na mchana wa Jumatano, usiku wa Baba Alhamisi na mchana wa Alhamisi, usiku wa Ijumaa Baba na mchana wa Ijumaa, na usiku wa Jumamosi na mchana wa Baba Jumamosi. Maana yake wiki hii chote iwe chini ya ulinzi wako, na Baba pasiwe na uviziazi wa Baba kimbunga cha aina yoyote, hata Baba wa rehema sio ni Jobo. Jina lako litukuzwe katika taifa letu, mapenzi yako apate kutimia Bwana, katika jina la Jehova Nisi. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tunaendelea tena na kujifunza, na leo tena Mungu anataka kusema nasi, lakini inawezekana tukawa tunafikia mwisho wa habari ya msamaha. Mungu amesema nasi kwa kipindi kirefu sana juu ya msamaha, na neno msamaha si ngeni, neno ambayo kila mmoja anaijua, na neno msamaha imekuwa ni fumbo kubwa sana kwa watu wengi, kwa sababu tumejikuta tunaambiwa tusamehe wale waliotutendea mabaya, lakini tumejikuta tukishindwa kuwasamehe waliotutendea mabaya. Sasa kuna msamaha aina mbili. Iko msamaha wa kimwili na msamaha wa kiroho. Iko msamaha wa duniani na iko msamaha wa kimungu ama neno la Mungu. Sasa Mungu amesema nasi muda mrefu juu ya msamaha wetu, na msamaha wetu inakuja baada ya kuwepo na makosa ama mabaya. Kuna wakati mwingine mtu hajajua ya kuwa hata mabaya mtu anayetenda yanaweza kustahili kupokea msamaha ama kutoa msamaha. Watu hawajui ya kuwa inawezekana tukamkosea Mungu, Tukakosa kutii neno lake, ama tukatenda mabaya, tukasamewa, lakini udhalimu ndani yako ikakosa kuondolewa kwako. Hebu soma kwa jina la Yesu. Soma kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9.
Kitabu
Mimi naliita kama kanuni ya msamaha. Kanuni ya msamaha. Na kanuni ya msamaha kila mtu anatakiwa alishike na kuliweka kwenye maisha yake. Iko kanuni ya msamaha, the general principle for the forgiveness. If there is principle for the forgiveness, you have to obey the principle. Hebu soma hiyo kanuni, hiyo kanuni ya jumla ya msamaha.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6.
Ndiyo.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Umeona, tukiziungama dhambi zetu. Sema, nikiziungama dhambi zangu,
Nikiziungama dhambi zangu,
yeye ni mwaminifu
yeye ni mwaminifu
hata akanisamehe dhambi zangu.
hata akanisamehe dhambi zangu.
Ukifanya nini?
Ukiungama, ukiungama.
Ukifanya nini? Huwa unaungama dhambi zako? Hebu muulize mwenzako, je, huwa unaungama dhambi zako? Watu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Mungu yupo tayari kwa kukusamehe dhambi zako, lakini lazima ujue ya kuwa lazima uungame dhambi zako. Nini? Huu ni msamaha ambayo ni ngumu sana. Huu ni msamaha ambayo ni ngumu sana. Maana inakuwaje Mungu alishausamehe ulimwengu? Alishausamehe ulimwengu kama watu wanavyosema, lakini bado lazima tuungame dhambi. Naomba nisikilize vizuri sana. Neno msamaha haikuwepo katika asili. Neno msamaha haikuwepo katika asili, bali neno palikuwa na maneno mbadala kwa ajili ya nini? Kwa ajili neno yalikuwepo maneno matatu. Maneno hayo yakaja yakatafsiriwa, na kila inayotafsiriwa ikawa inakuja inaangukia kwenye msamaha, msamaha, msamaha. Neno la kwanza inajulikana kama kefari, kefar ama kafar, Kaphar. Neno hilo ni neno la Kiebrania yenye maana kufunika na kupatanisha. Kufunika na kupatanisha. Maana yake hapakuwa na neno msamaha, bali palikuwa na neno kufunika dhambi. Lakini unavyofunika dhambi, maana yake unampatanisha aliyefanya dhambi na muumba wake. Unampatanisha kwa kufunika dhambi zake. Lakini dhambi zake ulikuwa unafunika na nini? Ulikuwa unafunika na mauti mbadala. Maana yake palikuwa na umwagikaji wa damu wa mnyama kwa niaba ya yule aliyetenda dhambi. Sasa damu iliyomwagwa mnyama ilipata kufunika dhambi za mtu huyu, na hatimaye ikawa ni njia ya upatanisho kati ya mtu na muumba wake. Hii inaturudisha sasa nyuma. Inaturudishaje nyuma? Unaposema upatano na asili yake, maana yake lazima turudi kwenye asili ya taifa la Israeli. Kwa nini? Unavotaja Agano la Kale, unavotaja Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, vitabu 39. Vitabu hivyo vyote vinahusu taifa moja. Unaposoma kitabu cha Malaki inahusu taifa la Israeli. Unaposoma kitabu cha Habakuki inahusu taifa la Israeli. Unaposoma kitabu cha Zaburi inahusu taifa la Israeli. Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza inahusu taifa la Israeli. Unaposoma kitabu cha Mwanzo inahusu taifa la Israeli. Maana yake, mara ya kwanza Biblia ya kwanza kuandikwa iliandikwa katika lugha ya Waebrania. Iliandikwa kwa ajili ya taifa moja la Israeli. Maana yake nini? Agano la Kale. Agano la Kale ilikuwa ni agano kati ya Mungu na taifa moja. Ilikuwa agano kati ya Mungu na taifa moja. Ilikuwa agano kati ya Mungu na Israeli. Agano la Kale ni agano kati ya Mungu na taifa moja. Agano kati ya Mungu na Israeli. Sasa kwa nini agano kati ya Mungu na Israeli? Mungu anavyotaka kufanya jambo, yeye huchora ramani. Mungu alikuwa na lengo la kuokoa dunia, kuokoa ulimwengu. Mungu akaanza kuchora ramani. Ramani aliyechora ni kuichagua taifa moja dogo na kuweka mchoro wa jinsi ambayo ukombozi ungepata kuja kufikia mataifa yote. Mungu akachagua taifa la Israeli akaifanya iwe taifa lake. Lakini unaposema taifa la Israeli, inakulazimu urudi kwenye mwanzo wa taifa la Israeli. Mwanzo wa taifa la Israeli inaanzia kwa Ibrahimu. Hebu soma Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Takwenda haraka kidogo, lakini tuko katika asili ya neno msamaha. Wala neno msamaha tunayeona kwenye Biblia zetu za Agano la Kale. Ukienda kwenye Biblia ya Agano la Kiebrania huwezi kukuta neno hilo msamaha. Utakuta maneno kama nasa, maneno kama salak, maneno kama kefari, lakini maneno hayo yote yakitafsiriwa yanatoa maana ya neno nini? Msamaha. Hebu twende kwenye mwanzo wa taifa la Israeli.
Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Umeona sasa, Mungu anamwambia Abrahamu atoke katika ndugu na jamaa zake, aende katika taifa atakayemuonyesha. Umeona mchoro wa Mungu kukuita wewe, kukutoa katika familia yako, katika ndugu na jamaa zako, na kukupeleka sehemu ambayo atakuonyesha wewe. Umeona Mungu anafanya mpango wa kumtoa Ibrahimu na kumpeleka kwenye nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Lakini kwanza Mungu anamwambia toka katika ndugu na jamaa zako, nami nitakuonyesha unakoenda. Ndiyo maana hujui unaelekea wapi na Injili, unaelekea wapi na mafanikio yako, lakini Mungu kwanza anataka utoke katika ndugu na jamaa. Ndugu na jamaa ni mfano wa nini? Mfano wa mambo ya kimwili, mambo ya matambiko, mambo ya asili, mambo yanayohusu mambo ya kiganga na uchawi inayounganika na koo na familia zetu. Lazima tutoke huko ili tujiachilie kwa Mungu apate kutupeleka anakotaka kutupeleka. Mungu akupeleke anakotaka kukupeleka kwa jina la Yesu. Mungu akufikishe mahali alipokuumbia wewe ili uje ufikie kwa jina la Yesu. Mungu arejeshe mfano aliyeuchora kwa ajili yako na ufikie hatima yako kwa jina la Yesu. Ehe, hebu tuendelee.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamevipata na hao watu aliowapa huko Harani.
Bila shaka watakatifu wa Bwana, nitaka ujue ya kuwa Mungu anamwambia Ibrahim ama Abraham.
Wakatoka.
Abraham maana yake hapo bado Mungu alijafanya agano naye, na Mungu anamwambia atoke, lakini Mungu anamwahidi baraka ya kuwa atambariki. Baraka hizo za Abraham watu wengi sana hawana, lakini ni baraka za kimwili. Baraka za Abraham wanazipokea wale wanayembariki Abraham, wale wanayemtakia mema wanabarikiwa kimwili. Lakini kuna wakati jina la Abraham ilibadilika na ikawa Ibrahim. Hii inaanzia Mwanzo sura ya 17. Lakini lengo langu ni kukuonyesha kuwa aliahidiwa ya kuwa atafanyika kuwa taifa kubwa, lakini taifa gani ilianzia kwake? Si taifa kubwa kama inavyotakiwa, ilianza taifa dogo. Hebu soma katika Kutoka sura ile ya 19 anzia mstari wa kwanza uone ya kuwa aliahidiwa taifa kubwa, lakini haikuanzia kwa taifa kubwa. Ndio maana mali inayechumwa kidogo kidogo, mali inayopatikana kidogo kidogo, mafanikio yanayekuja hatua kwa hatua huwa yanadumu muda mrefu. Mali inayopatikana kidogo kidogo huwa yanajaa, lakini pia yanadumu muda mrefu. Lakini mali yanayopatikana haraka hayawezi yakadumu. Ndio maana anayekudanganya njoo upokee baraka, ubarikiwe haraka, uwezekano wa mali uliyepata haraka ikatoweka haraka ni mkubwa sana. Lakini unachokitengeneza, nenda hatua kwa hatua. Hata kama ni biashara, fanya hatua kwa hatua. Hata kama ni kazi, fanya kazi hatua kwa hatua. Mungu atakubariki unavyofanya hatua kwa hatua. Usikimbie haraka, utaenda kwenye njia isiyokuwa sahihi. Wengi wameenda kwenye njia isiyokuwa sahihi kwa sababu ya kutaka kuharakisha kupokea fedha, kuharakisha kumiliki, kuharakisha kujenga, kuharakisha kuingia kwenye mahusiano, kuharakisha kuolewa. Umeona mtu mwingine, mtu anakuja anamwambia bwana, mimi nataka tuwe na mahusiano. Tayari anajiingia mzima mzima, maana anataka aolewe haraka, wakati anatakiwa kwanza amsome huyo mtu kabla hajafungua moyo wake, na tayari unakuta ameshafungua moyo wake haraka haraka, maana anataka aolewe haraka haraka. Sio eti uolewe haraka haraka, maana kila jambo na wakati wake, na Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Mungu akubariki hatua kwa hatua kwa jina la Yesu. Mungu alete mafanikio kwenye maisha yako hatua kwa hatua kwa jina la Yesu. Mungu akupigishe hatua, lakini hatua kwa hatua kwa jina la Yesu. Hapa ndipo napokuwa tofauti na mtu mwingine. Mtu mwingine anataka ubarikiwe on the spot. Najua ukizipata sasa hivi milioni 200 wengi watakufa. Kuna mtu akipata tu shilingi 200,000 Yani hata suruali sasa afungi kwenye kiuno, kwenye neno lake, ndipo baraka za Bwana sasa zimiminike kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anamwahidi taifa kubwa, lakini Mungu anampa taifa dogo kwanza. Taifa dogo inakuwa ni msingi na ramani ya taifa kubwa. Hebu endelea kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko, wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema.
Bwana anamuita Musa. Musa ametoa wana wa Israeli Misri, wamefika chini ya mlima Sinai, eneo ambayo Mungu alimtokea Musa na kumwambia ya kuwa nataka nikutume uende kwa watu wangu, maana nimesikia kilio chao, na ukamwambie Farao ya kuwa aache Israeli mzaliwa wangu wa kwanza aende afanye nini? Akanitumikie. Umeona, Israeli alikuwa mzaliwa wa kwanza, ndio maana walivyomkataa Mungu, tayari Mungu akatoa mzaliwa wa kwanza Kristo Yesu.
Kupitia mzaliwa wa kwanza Kristo Yesu.
Bila shaka kupitia Kristo Yesu sisi tunapata nafasi ya kuwa wazaliwa wa kwanza. Ehe, endelea.
Akawaambia akisema, utawaambia nyumba ya Israeli, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatenda Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa kimakuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno aliyowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee.
Umeona sasa Mungu anaambia wana wa Israeli kupitia Musa ya kuwa watakuwa taifa teule kwake, watakuwa tunu kwake kuliko mataifa yote na makabila yote. Watu wa Mungu, Ibrahimu hakuanza moja kwa moja na kuwa taifa kubwa dunia yote. Alianza kuwa na taifa dogo la Israeli, na kupitia taifa dogo la Israeli Mungu akatoa mbegu katika taifa ile ya Israeli, na hatimaye sasa tunayo dunia yote waliyempokea Kristo kama wana wa Israeli wa kiroho. Wale walikuwa wana wa Israeli wa kimwili, lakini sisi ni wana wa Israeli wa kiroho. Lakini umeona maneno hayo Mungu anaambia taifa la Israeli. Tayari wameshatolewa kwenye nchi ya utumwa, lakini taifa la Israeli ilikuwa ni familia ya mtu mmoja na wake zake na masuria wake.
Taifa la Israeli inatokea kwa Yusufu, kwa Yakobo aliyekuwa na wake wawili, nani na nani? Na masuria ni nani na nani? Bila shaka Yakobo na wake wawili na masuria wawili waliyekuwa ni wajakazi wa wake zake, wanatokea watoto 13, watoto wa kiume 12 na watoto wa kike mmoja, na hatimaye inatokea familia ya watu 70 na ngapi na mbili wanayeshuka Misri, na hatimaye ndani ya miaka 430 wanakuwa taifa kubwa. Umeona ya kuwa familia ilifanyika kuwa taifa wapi? Utumwani. Nini? Taifa la Israeli ilijengeka na kuwa taifa ndani ya utumwa. Ndiyo maana sehemu yetu ya kuongezeka kimaarifa, kuongezeka kimapato, si katika nchi ya utele, ni katika nchi ya uchache, ni katika nchi ya mateso, ni katika nchi ya utumwa. Ndiyo maana sehemu ya kujifunza neno la Mungu si sehemu ambayo wewe unafanya kazi na fedha nyingi, ni vigumu sana kupata nafasi ya kuweza kusoma neno la Mungu. Ndiyo maana wakati huu wa ukata, wakati huu wa mateso, wakati huu wa jangwa, ndio wakati wa kujifunza neno la Mungu, ndio wakati wa kuwa taifa kubwa, ndio wakati wa kupiga hatua na kuweka misingi. Bwana akupigisha hatua na kuimarisha misingi yako katika kipindi hichi cha jangwa kwa jina la Yesu. Mtu anasema, mchungaji, mimi katika jangwa langu nitasomaje neno la Mungu? Huu ni wakati wa kusoma neno la Mungu. Siku zinakuja ambao utaweza kusoma neno la Mungu, utafanya kazi masaa 24, neno liyesoma utakuwa unapitia kwa kutafakari na kusoma haraka haraka, maana muda hautakuwa rafiki. Wakati huu muda ni rafiki, maana unayo muda wa kusoma Biblia hata masaa 3, hata masaa 4, lakini siku zinakuja ambayo hutaweza kuwa na nafasi ya kusoma Biblia. Pokea neema ya kusoma Biblia kwa wakati huu na kuelewa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kufunga na kuomba kwa jina la Yesu. Utafunga na kuomba, utasoma Biblia, utasoma Biblia pasipo kusukumwa, utasoma Biblia pasipo kukumbushwa.
Amen. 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 Amen.
Pokea neema ya kuweza kusoma na kuelewa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akae ndani yako na akufundishe neno la Mungu kwa jina la Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, taifa la Israeli, Mungu anawachagua ili wawe ni taifa lake. Mungu anafanya agano na wao. Mungu anajiweka kuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli. Na Mungu anapowatoa Misri, Mungu anafanyika kuwa ni mfalme wa wana wa Israeli. Maana yake yeye anakuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli. Lakini pale jangwani wana wa Israeli wanamkataa Mungu, wanamwacha Mungu, wanamjaribu Mungu jinsi ambayo ukoo wako imemwacha Mungu, wewe ulimwacha Mungu. Lakini wanavyomjaribu Mungu, mahusiano kati yao na Mungu inaharibika. Inapoharibika, maana yake wana wa Israeli walimkosea Mungu, walimtenda Mungu mabaya, walikwenda kinyume na Mungu. Walivyokwenda kinyume na Mungu, basi sasa ikahitajika kifuniko cha kufunika dhambi zao, na ikahitajika wana wa Israeli wakajitenga na Mungu, wakamjaribu Mungu mara ngapi? Mara 10 jangwani. Walipomjaribu Mungu, Mungu aliongea maneno magumu sana. Umeona? Ndio maana naomba unielewe, iko gharama ya msamaha. Mungu alivyowasamehe wana wa Israeli, iko gharama Mungu alilipa. Wana wa Israeli waliyesamewa nao, ipo gharama waliyelipa. Muulize mwenzako, je, umelipia gharama ya msamaha uliyemsamehe mtu? Sasa umeona ya kuwa kurejea kwa wana wa Israeli kwa Mungu, jambo la kwanza, Mungu hakuwa na ukaribu tena na wana wa Israeli. Mungu Hakuweza tena kuwaita kama watu wake. Mungu anamwambia Musa hivi, watu wako uliowatoa wapi? Misri, wameniacha mimi, nenda kwao, maana wameshaharibikiwa. Musa anashuka na sheria zile 10 katika vipande vya mawe, na anapofika anakuta watu wale wanamwabudu ndama. Musa anavunja vipande vya mawe kama ishara ya kuvunjika agano. Na watakatifu wa Bwana, ili wana wa Israeli wapate upatano na Mungu, watu 3,000 walipata kuuawa. Musa akaita wale wanayekuja upande wa Mungu, Walawi wakajitokeza, akasema fungeni panga zenyu katika viunoni mwenyu, mfanye nini? Ingieni katika ndugu na jamaa zenyu, mkafanye nini? Mkawaue. Wakauawa watu 3,000 ni nje ya wale watu waliyefanya nini? Waliyenyweshwa maji, aliyesagwa yule ndama, na wakafanya nini? Ikachanganywa na maji wakanyweshwa. Hiyo ni nje. Hawa ni watu ambao wanafika, usipojiokoa unakatwa panga, yani pale pale. Wakafanikiwa kwa watu 3,000, na hatimaye wakamlipishia Bwana kisasi, na Bwana akawachagua Walawi akawafanya kuwa ni wa kwake, na ile laana ya Lawi, kabila la Lawi, ikapata kutoweka. Sasa Mungu anaweka utaratibu ya upatano kati yake na wana wa Israeli. Aliyetakiwa kuleta upatanisho ni nani? Hebu sasa tusome kwenye Biblia. Fungua Kumbukumbu la Torati 21 na 1, soma mstari wa 8. Naweza kusoma mstari wa 7 alafu na mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 7 na mstari wa 8.
Ndiyo.
Na wajibizane kwamba mikono yetu haikumwaga damu hii, wala macho yetu hayakuiona. E Bwana, samehe watu wako Israeli uliowakomboa, wala usiache damu ya asiye makosa ikakaa katikati ya watu wako Israeli, na ile damu itasamehewa kwako.
Bila shaka umeona hiyo ni kipengele cha msamaha ya watu ambayo walimwaga damu, lakini pasipokuwa na nini? Na hatia. Nisikilize, mtu alimwaga damu, lakini damu, unapomwaga damu maana yake damu inanena, lakini pasipokuwa na nini? Na hatia. Sasa Mungu alimsameje mtu huyu ile damu isiendelee kunena? Kuna wakati mwingine ambayo umemsamehe mtu, lakini iko damu inayenena mabaya kwake. Inawezekana mtu amekusamehe wewe, lakini amekusamehe na Mungu amekusamehe, maana amekusamehe, lakini damu uliyemwaga haijapata kufunikwa. Mabaya uliyetenda yapo. Umechukua mke wa mtu, umetembea naye, kapata ujauzito, yule bwana amekusamehe, lakini mtoto, ujauzito unakuwa, hatimaye anazaliwa nini? Mtoto. Sasa mtoto kina mama yake, maana lazima anyonye, mtoto wa yule aliyemsamehe, lakini gharama iko kwake huyu aliyepata kufanya nini? Kusamehe. Sasa inafunikwaje? Hii ndiyo sasa tunapata neno kefara, ya kuwa bila shaka mapatano yanakuwepo, lakini kuna cha kuweza kufunika. Sema kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipate kufunika, ipate kufunika maagano yote na mabaya yote Yaliyebaki yakisimama, yakitesa maisha yangu, yakitesa mawazo yangu, yakitesa moyo wangu, yakitesa mikono yangu, yakitesa mifumo ya mwili wangu, yakitesa hatua zangu, matokeo yote
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu pate kufunika, pate kufunika agano Yaliyobaki yakisimama, yakitesa mawazo yangu, yakitesa moyo wangu, yakitesa mikono yangu, yakitesa mifumo ya mwili wangu, yakitesa hatua zangu, matokeo yote yaliyobaki, natumia kafara
yaliyebaki, natumia kafara, natumia kafara ya damu ya Yesu kuyafunika, yafunikwe kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu
Mawazo mabaya yanayetesa moyo wangu kwa sababu ya mabaya niliyetendewa. Ni kweli nilikosewa na niko tayari kusamehe, lakini mabaya hayo yanarudia kwenye mawazo yangu, yanarudia kwenye hatua zangu, yanarudia kwenye maisha yangu. Nimeshindwa kuyashinda kwa sababu yanahitaji kufunikwa. Damu ya Yesu ifunike kila damu inayeinuka kinyume nami, inayenena mabaya kinyume nami, inayeharibu maisha yangu, maana hayajafunikwa. Ninatamka kafara, natamka kefari ili yafunikwe, maana nimepatanishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa Agano Jipya, damu iliyo safi kuliko ya Abeli, damu inenaye mema, inene mema kwenye hatima yangu, inene mema kwenye maisha yangu, inene mema kwenye maeneo yote niliyeshindwa kusamehe na kusahau. Nimesamehe, lakini nikiona matokeo ninakwazwa, nikiona matokeo ninapata mashambulizi, nikiona matokeo mishale inatoa kwenye mwili wangu, ninayafunika mishale yote kwa damu ya Yesu.
Funika mishale yote kwa damu ya Yesu.
Nafunika mabaya yote na majeraha yote yaliyotokea kwa sababu ya makosa niliyotendewa, ama mabaya yaliyotokea kwa sababu ya makosa niliyemtendea mwingine. Baba, nimesamewa, lakini yapo damu yanenaye mabaya katika maisha yangu. Bwana, kuanzia leo yafunikwe kwa jina la Yesu. Matokeo yote, milango yote, mabaya yote, muunganiko wa kila aina yafunikwe kwa jina la Yesu, yafunikwe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Tunapoomba katika eneo hilo, nguvu ya Mungu inakuwa kubwa, kwa sababu matokeo fulani aliniacha, aliniahidi atanioa, hakaniacha, lakini alichukua fedha zangu wala kunirudishia. Fedha hiyo ilikuwa ni mtaji wangu, fedha hiyo ilikuwa ni hela yangu ya kununua kiwanja. Sina kiwanja, nakaa kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu ya fulani niliamini ya kuwa atanioa, akachukua fedha zangu.